Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na wewe unayenisikiliza popote pale ulipo, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, siku ya leo mpendwa, nimekuja kwako na ujumbe, neno la Mungu, neno la Mungu ambalo nakuletea leo mpendwa, kadiri Roho wa Mungu ameniongoza. Ni neno ambalo mpendwa, ninaamini kabisa Mungu amependa nikuletee likufikie katika siku ya leo. Siku ya leo mpendwa, popote pale ulipo, unaweza kuwa uko nyumbani kwako, uko na watoto, uko na familia hapo mpendwa, unaweza kusikiliza maneno haya, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo mbarikiwe mnapopokea maneno haya. Naomba katika jina la Yesu Kristo Roho wa Mungu aweze kuwatafsiria maneno haya ili kwamba mpate kufumbuliwa, macho yenu ya kiroho yafunguke wapendwa, au muweze kuona na masikio yenu ya kiroho yaweze kusikia, ili kwamba maneno haya yaweze kuwajenga na kuwaimarisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafunga nguvu za giza, ninafunga mamlaka ya giza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba unapopokea maneno haya yaweze kuwa msingi katika maisha yenu. Mpendwa, ujumbe nilionao katika siku ya leo, oh, labda mpendwa wewe umekuwa katika maisha yasiyotabirika, unaishi maisha ya Ukristo ambayo haujajua maana yake ni nini. Maana kuwa Mkristo ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na sio mfuasi wa dini, na sio mfuasi wa mchungaji wako, na sio mfuasi wa mtu yeyote mpendwa. Na hata wewe sio mfuasi wangu, wewe unakuja hapa kupokea maneno ya Mungu. Hata kama na mimi naongea kinyume na maneno ya Mungu mpendwa, unajua kwamba itakuwa nakupotosha, lakini sasa nakuongea kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza, na mimi sijui, sijaandaa, sijasoma soma nikaandaa niseme nitasema nini mbele zako, lakini naamini Roho wa Mungu ataongea na wewe. Roho wa Mungu lazima aongee na wewe katika siku ya leo, katika siku ya leo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, naomba uwepo wa Roho Mtakatifu katika kukuletea neno hili. Oh, ili kwamba Roho wa Mungu anene na wewe, ili kwamba Roho wa Mungu anene kwako mpendwa. Oh, sasa mpendwa, ujumbe ambao nimekuja kwako, ambao nimekuletea katika siku ya leo ni ujumbe unaosema hivi: oh, waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, waacheni hao viongozi wa vipofu mpendwa. Oh, waacheni, maana hao ni viongozi wa vipofu. Oh, viongozi vipofu wa vipofu wanaoongoza vipofu wenzao. Wapendwa, nakwambia waacheni hao. Waacheni viongozi vipofu, viongozi vipofu wa vipofu, viongozi vipofu wa vipofu. Kwa nini neno hili la Mungu limekujia siku ya leo mpendwa? Ni kwa sababu yanayotokea katika ulimwengu huu leo yanatisha, yanatisha mpendwa. Tunaona viongozi wetu, wachungaji wetu, mama bishop wetu, maaskofu wetu, wainjilisti wetu wengine wao, wengi wao, nasema sio wote, lakini walio wengi wao wamekuwa ni wa mishahara, wamekuwa ni wa kutoa. Tunaona injili za kubarikiwa na kubarikiwa zimekuwa ni nyingi kuliko injili za kutubu dhambi na kumrejea Yesu Kristo na kumrejea Mungu. Sasa mpendwa, ninakuuliza, je, maisha yako mpendwa yakoje? Je, unatii amri za Mungu? Unatii yale Yesu ametuambia tufanye? Mpendwa, unaishi maisha ya kumtukuza Yesu Kristo au unaishi mpendwa wewe unavyotaka? Maana uko kama wale wengine wanaosema oh, Mungu haangalii nje, oh, Mungu anaangalia ndani. Oh, injili potofu potofu za kipepo pepo mpendwa tunazoziona zinaendelea. Sasa wewe unasema neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wewe na mimi mpendwa unanitazama, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wewe na mimi, oh, ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Bwana aliye mbinguni. Oh mpendwa, sasa kama wewe ni hekalu la Mungu, itakuwa kwaje uishi maisha machafu, maisha ya takataka? Oh, nje tuone shetani kabisa na ndani tuambie tumuone Mungu. Hiyo ni sura gani mpendwa? Maana neno la Mungu linatuambia lazima kama tunataka upendo wa Mungu uwe kamilifu ndani yetu, lazima tutembee, tuishi maisha yale aliyoishi Yesu Kristo, au yale ambayo Yesu anaweza kuyaishi. Sasa wewe maisha yako unayoishi, oh, unavyovaa, matamko yako, oh, labda wewe hata ni kiongozi, oh, unavyohamasisha watu, je, unaona kabisa ndivyo Yesu alikuwa anafanya katika ulimwengu huu? Maana yeye alikuwa anahubiria watu, tubuni dhambi zenu kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Oh, mrejeni Bwana Mungu.
Sababu siku ikaribu, siku ile ya mwisho iko karibu. Lakini wapendwa, siku hizi tunaona kama Bwana amechelewa, tunaona kama ujio wa Mungu labda ni miaka 1000 iko mbeleni, na mnasahau kwamba kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Na kumbe kwa Mungu mpendwa, hatuwezi kumwelewa, hatuwezi kumtambua. Ndio maana tuwaacheni hawa viongozi vipofu wa vipofu mpendwa, maana hawakwambii wewe utubu, wanazidi kukwambia toa ubarikiwe, endelea kujenga majumba, endelea kuoa, endelea kufanya nini, endelea kutafuta pesa. Yaani ni injili za kufanikiwa. Lazima uwe na utajiri ndio tunajua kwamba mmempokea Yesu. Na alikwambia mpendwa, maana hata Yesu mwenyewe maisha yake hayakuwa maisha yale tunayoyaona ya kuishi kwenye majumba makubwa. Hatujaona kwamba Yesu alijenga hekalu kubwa sana. Maana aliwaambia wale watu, akawaambia mlibomoa hili hekalu, muone kama sitalijenga ndani ya siku tatu, kama litasimama ndani ya siku tatu. Kwa kuwa wale walikuwa na akili za kidunia, wao wanaangalia kile kihekalu chao walijenga kizuri sana, na ndivyo vinatokea siku hizi. Watu tunajenga mahekalu mazuri sana ya kupendeza, tunayapamba vizuri vya ajabu, tunajenga hata manyumba ya Mungu ya magorofa, lakini tunasahau kuijenga ile hekalu kamili ambayo ni wewe mpendwa unanisikiliza. Maana wewe ndo hekalu ya Mungu, ndo hekalu ndo Mungu anataka kwanza hiyo ujenge vizuri ndani ya siku tatu, iwe imesimama kabisa na inaonekana vizuri mpendwa, na sio hekalu ile ambayo mwenyewe mnaijenga hapo mpendwa, ni hekalu ambayo inahitajika mpendwa, ni wewe unanisikiliza, sio hii ya kidunia ambayo tunaijenga kwa matofali, tunaijenga labda kwa marumaru, sijui ni nini mpendwa. Hekalu ni wewe, na ndio maana nakwambia waache hao viongozi vipofu wa vipofu wapendwa. Tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye mchungaji wetu, ndiye mchungaji wa kweli. Tuachane na injili za upotofu wapendwa, acha tusome maneno ya Mungu tunavyoendelea kujifunza. Lakini niamini mpendwa, wewe unajua kwamba tuache kukimbia yale yanaonekana kwa macho ya nyama. Na nanyi watumishi wapendwa mnaohubiri, wapendwa ambao Mungu amewafanya kwa wachungaji wa makanisa, acheni kufuata matakwa ya kibinadamu. Labda wewe ni mchungaji mdogo, wewe uko chini ya mchungaji mwingine, huyu ni mchungaji nani sijui, mnapeana majina. Sasa yule akitamka hata kabisa unajua anayosema mipango na mawazo ya kibinadamu, unajua hayaendani na neno la Mungu. Yaani mnakubali, yaani yeye mfurahishe lakini umchukize Mungu. Wapendwa, hautumikii mbingu, hautumikii mbingu. Ndio maana mimi hapa ninapohubiria hapa, najua wengi wenu mnaweza kuona kama nahubiri labda sijui ni nini, wewe umebadilika nini. Ni wapendwa, sio kubadilika, ni kwa sababu kuna wengi walishaona kwamba wao walichaguliwa na Mungu. Kweli kama walichaguliwa na Mungu, mbona Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea? Sasa wewe unakuwa kuwaje na kuwa kuaje unahubiria injili za kutoa, mambo ya kidunia yamo ndani ya kanisa lako, lakini unaona ni sawa. Watu waambie wavae mavazi ya kumtukuza Yesu Kristo, waambie waishi wamwige Yesu Kristo. Hawaambii mambo hayo mpendwa. Sasa wewe tukutambueje mpendwa? Na ndio maana lazima wawepo. Unajua siku za mwisho Mungu neno la Mungu linasema atashusha roho wake juu ya watu wote mpendwa, haijalishi wewe ni nani. Na ndio maana wengi wenu mnazidi kuwa vipofu na walemavu wa kiroho, kwa sababu hamjui kwamba huu ni wakati wa nyakati za mwisho. Mnaona kama Bwana amechelewa. Kwa hiyo muendelee kujiimarisha, mjenge manyumba. Wengine mnawaza kuhusu utajiri, sijui yani nifanye kazi gani nitajirike nipate mamali, sijui niende wapi, labda niende Mauraya, niende mawapendwa. Hata uwe hapa Amerika ya Kaskazini nilipo mpendwa, bado hujafanikiwa, bado hujafika mbinguni. Hapa sio mbinguni, bado tuko duniani. Magonjwa yapo, ukimwi upo, mauaji yapo mpendwa, kifo kipo mpendwa. Hakuna ambaye ameshafika mbinguni, tuko kwenye dunia ni ile ile wapendwa, mazingira ndio yako tofauti. Sasa kumbe utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake mpendwa, tumkimbilie Yesu Kristo. Tuwaache wa viongozi vipofu wa vipofu mpendwa, na tuende kwa Yesu, tuende kwa Yesu. Sasa mpendwa, ninakuuliza, je, unaishi katika nuru? Na nuru ya ulimwengu hiyo, ya ulimwengu huu ni Yesu Kristo. Je, unaendelea kuishi katika nuru? Je, unaendelea kuishi maisha matakatifu ya kumtukuza Yesu Kristo, au unaishi maisha ya namna gani? Maana wengi wetu tunaishi maisha ya kuwainua wachungaji wetu, ya kuwa wanyenyekevu juu ya chini ya Viongozi wetu na wachungaji wetu. Mpendwa, mimi nakwambia wazi, kama mtu yuko kinyume na neno la Mungu, maana hili halibadiliki. Kimbia, kimbia, na mwambie wazi, mwambie wazi, na mwambie kwamba ni pepo. Maana na Yesu alimwambia mpendwa, alimwambia Petro, toka, toka shetani ni nyuma yangu, toka shetani nyuma yangu. Sio kwamba Petro alikuwa shetani mpendwa, ni kwa sababu Mungu alijua kabisa kwamba kupitia Petro tayari shetani ameshaingia pale. Ndio maana akamwambia wazi mpendwa. Sasa na wewe ujumbe wa leo umekujia mpendwa, ili kwamba na wewe uweze kujua Mungu anasema nini na wewe. Sasa tuendelee kusoma neno la Mungu hapa, tuone neno la Mungu, maneno ya Mungu yanasemaje mpendwa, maana wengi wenu mnazidi kupotoshwa. Tuone katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu hapa neno la Mungu ambalo tunalisoma, Mathayo Mtakatifu sura ya 15 na mstari ule wa, tuanze mstari ule wa 8 hapa mpendwa, tunasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanadamu wapendwa, ndio maana anasema viongozi vipofu, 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 wa vipofu mpendwa. Neno la Mungu hapa inatuambia kwamba hawa anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, wanamheshimu kwa midomo, wanajipamba vizuri, wanavaa vizuri, wanaonekana ni watumishi wa Mungu, wanaonekana wamechaguliwa na Mungu, wanawaheshimu, wanamheshimu Mungu, wanaonyesha kabisa katika muonekano, katika midomo yao wanaongea, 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 lakini nasema kumbe Mungu kabisa anataka kile kinachoonekana katika kinachotoka katika mdomo kianzie moyoni mpendwa. Muonekano huu wa nje uanzie moyoni mpendwa. Lakini anasema kumbe moyoni mwao mpendwa, mioyo yako iko mbali na Mungu, iko mbali na Mungu. Anasema wao nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho ya mwanadamu. Na ndio tunayoyaona katika siku hizi, mafundisho mengi ya binadamu. Kila mtu anakuja na ya kwake, anakuja na ya kwake, lakini neno la Mungu linatuambia wazi mpendwa, linatuambia wazi kwamba hao watu, na wapo sasa kibaya, hamjui ni wakina nani. Ndio maana kwambia soma neno la Mungu, nunua Biblia mpendwa, usome na uweze kutambua ni watu hao ni watu gani. Maana anaweza kuwa hata ni mchungaji wako, anaweza kuwa ni askofu wenu. Maana tayari tunaona injili za kisomi, hawataki wa kwanza, hawaambii kwamba nyewe ni watenda dhambi, hawaambii mwache huo uasherati, hawaambii mwache huo ugomvi ndani ya makanisa, hawaambii mwache huo usengenyaji ndani ya makanisa, hawaambii mwache uzinzi katika kanisa, hawaambii mwache uwizi katika kwa uwezi katika kanisa, hawaambii muishi maisha ya kumtukuza Mungu, hawaambii mtubu dhambi. Wanasema watakuwa wana wa kwanza ni injili za kuambia mmebarikiwa, toweni mtabarikiwa, mje hapa mpone magonjwa yenu. Mpendwa, hawezi kupona magonjwa yako kama hautaki kumpokea Yesu Kristo. Kwanza tengeneza maisha yako, uone Mungu atafanya nini. Uone Mungu atafanya nini katika maisha yako. Wapendwa, ndio maana hapa Mungu anatuambia hawa wanamwabudu bure, wanamwabudu bure, wakifundisha mafundisho ya binadamu. Filosofia zao za kithiolojia mpendwa, ndizo wanafundisha kwa sababu wanapoenda kule mpendwa, wanapewa mafundisho maalum ya kibinadamu na sio Roho wa Mungu anayeongoza. Na ndio maana tunaona watumishi wengi siku hizi washazoea, maana si walienda kule tayari wanajua, watu kimwamsha tu anakwambia ngoja tusome Mathayo 15, sijui mstari wa 8, na yeye anaanza kueleza vingine, anasema hapa, anaeleza kabisa vingine mpendwa, na nyie mnasema barikiwe, haleluya, mnaruka mnasema mnafurahi kwa sababu anawaambia yale masikio yenu yanataka kusikia. Lakini mpendwa, mimi nakwambia waacheni, waacheni hao viongozi vipofu wanaoongoza vipofu wenzao, na wewe kuwa wa Yesu Kristo sana wakati kama huu ninapokuhubiria. Tuendelee kusoma neno. Akasema, akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hilo lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Oh, sio kama sasa mpendwa, kama wewe sio pando la Mungu Baba utang'olewa, ujue hilo mpendwa. Oh, ujue kabisa mpendwa. Na wengi wenu mnashindwa kujua anaposema sio kile mpendwa unachoingiza ndani yako. Oh, maana kile unachoingiza ndani yako mpendwa kinatolewa katika njia nyingine. Lakini anasema kile unachokitamka mpendwa, kile unachokitoa katika mdomo wako. Na ndio maana Wakristo wengi mmeishi maisha ya kuwa mbwa, mmeishi maisha ya kuwa nguruwe, kwa sababu yale ya zamani bado yanatoka vinywani vyenu na ndio yanawatia najisi mpendwa. Wao watu wanashindwa kuelewa kama ninyi ni wa Mungu au mmeokoka mjaokoka. Wapendwa, sasa natakiwa mjue kila pando ambalo Mungu hajapanda lazima itang'olewa. Na wewe mtumishi ambaye unatumika kwa pesa tu, wewe unatumika katika pepo, mtumishi wa uongo, nabii wa uongo, mtume wa uongo, mtumishi yeyote uwaye ambaye unajua wewe tu hamtumikii Mungu, hamtumtukuzi Yesu Kristo katika utumishi wako, kwamba unafundisha mafundisho ya kibinadamu na sio kwa mtukuza Yesu Kristo, ujue wazi kwamba hapa utang'olewa, utang'olewa, na siku yaja na siku yaja na sasa mpendwa, utambue hivyo. Maana anasema hapa, akasema vizuri, anasema kwamba waacheni maana waliwaambia hawa, aliwaambia maana hawa ni Wafarisayo, na hawa ndio tunavyoona mpendwa, kama hawa Mafarisayo walivyosikia neno lile walichukizwa, na ndivyo watumishi wengi wanachukizwa tunapokuwa tunahubiri injili za hivi, maana wao wanajiona washakuwa wakubwa. Kwa hiyo wasio wanaambiwa maneno haya, tunaonekana tunakosea adabu, tunaonekana yani hatuna adabu. Na maana na Yesu kumbuka alionekana ni mdogo, maana walikuwepo wazee walikuwa na umri zaidi ya Yesu Kristo. Sasa yeye anakuja anawaambia wao wale wale. Na mimi nakwambia wewe mtumishi, wewe ambaye unajua uko kinyume na Yesu Kristo, wewe unajiona kwamba ushafikia mwisho, kwamba wewe ushamchukua mtakatifu wa watakatifu, na kwamba hakuna anayeweza kukwambia neno lolote. Sasa mimi nakuja neno hili naambiwa nikwambie wewe, ili kwamba usikie kwamba hujafika mpendwa, hujafika bado, uko safarini, tunaenda. Lazima ujue kujifunza kuwa mnyenyekevu na ujue kusikiliza sauti ya Mungu mpendwa. Na hapa hapa wale Mafarisayo walikuwa wanajiona wao tayari ni wakubwa, hawataki kuambiwa sijui nini. Akachukizwa akasema, sasa huyu mtogo, huyu mdogo, huyu anatuambia maneno haya, maneno haya kama ni ya kasifa, anatukosea, anatukosea sijui nini. Wengine labda walikuwa ni wasomi wa kisheria, sijui walikuwa ni wanani, wanaweza kuwepo, walikuwa ni wengi tu, lakini hawa lazima watakuwa ni wale wakubwa wanaojiona wao tayari ni wakubwa zaidi ya wengine mpendwa. Sasa wakachukizwa. Sasa na wewe je, unachukizwa unaposikia maneno haya ninayohubiria? Au mpendwa unasema ngoja unyenyekee mbele za Mungu? Usiwe wa kusema na midomo midomo, bali useme kutoka moyoni mwako, maana anasema mioyo yenu iko mbali, iko mbali. Na ndio tunaona watumishi wengi sasa hivi ni mishahara, sasa hivi ni sadaka, ni injili za kubarikiwa, ni injili za kumwibia Mungu. Nyewe mmelaaniwa, kumbe lakini na sadaka mnazozitoa ndio zinaleta hata laana kwenu wapendwa, kwa sababu maisha yenu machafu, maisha yenu yananuka, maisha yenu mpendwa ni takataka mbele za Mungu, na Mungu hataki kuona hata sadaka zenu, kwa sababu maisha yenu hayamtukuzi wapendwa. Kwa hiyo mimi nakwambia tengeneza maisha yako kwanza, tengeneza maisha yako kwanza, rejea kwa Mungu mpendwa. Waache hao viongozi vipofu, maana neno la Mungu linasema hivi. Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni itang'olewa. Akasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, basi watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamuna akili? Unaona, Yesu anawaambia hamuna akili kweli. Anamuuliza Petro, na sasa na wewe nakuza, na wewe ungali hauna akili mpendwa unayenisikiliza, ninapokuambia kwamba kiongozi wako labda unasema oh ni msomi sana, oh alisomea mambo ya theolojia, wewe unahubiri hujaenda kwenye theolojia sasa. Oh sasa nakuza, kumbe na wewe hauna akili mpendwa, kumbe na wewe ukingari hauna akili sasa. Maana kuhubiri neno la Mungu sio theolojia tunafundishwa, ni maneno, ni neno la Mungu mpendwa, upako wa Roho Mtakatifu, tunaongozwa na Roho wa Mungu anavyotutafsiria, anavyotuelekeza kuitafsiri na kuyasema maneno ya Mungu. Sio mpaka utafsiri onekane yani umejua kila nani nukta unaijua. Oh, labda uende kwa kaneno kwa kaneno, neno kwa neno, labda utafsiri oh mioyo yao sijui midomo yao mpendwa. Sasa hiyo ni theolojia tunayo, mawazo ya kibinadamu, na ndio inasema wanafundisha Maagizo ya mwanadamu, maagizo ya mwanadamu kwa wanadamu hasa viongozi wetu wa makanisa wanaagiza wale wachungaji wadogo wadogo, inabidi mfanye hivi, tuende katika hivi, tutumike katika hivi. Je, kweli ni roho wa Mungu? Maana kumbuka, roho wako uliye naye wewe mchungaji sio wa yule mwingine. Mungu ametupa mpendwa, Mungu kila mtu amepewa gift yake mpendwa, kwa aina yake mpendwa, na ndio maana wewe usiongoze kupitia mtu mwingine, ongoza kadiri wa Mungu anavyokuongoza wewe. Unamwomba Mungu, tuna imani katika Yesu Kristo. Sasa kwa nini unafuata maagizo ya mwanadamu na sio maagizo haya neno wa Mungu mpendwa? Kwa hiyo hubiri, na ndio maana nakwambia mpendwa, nakwambia hapa, hao ni vipofu wa vipofu, kwa sababu ni mpendwa ni vipofu, ni viongozi vipofu, kwa sababu wao wanafundisha maagizo ya mwanadamu mpendwa. Midomo yao inatamka Yesu Yesu, lakini mioyo yao iko mbali sana, iko mbali sana mpendwa, kwa sababu ya tufuati yaliyo ya Mungu mpendwa. Tusome neno la Mungu likasema, akamwambia, mungali hamna akili, hamfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni, kinatupwa chooni? Anamuuliza maana mpendwa, kiingiacho kinapita mdomoni, kinaenda tumboni na kinaenda chooni, kinatupwa chooni mpendwa. Lakini akasema hivi mpendwa, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, vyatoka moyoni. Kwa hiyo hapa ndio utawajua mpendwa, ni nitokalo linatoka kinywani. Usiseme sijamaanisha mpendwa, nimetoka kinywani mwako, natoka kinywani mwako. Na ndio maneno ya Mungu yanatuambia, na ndio maana ile ndio inakutia najisi mpendwa. Neno la Mungu ndio linasema, akasema vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo. Na ndio tunaoona katika siku hizi ushuhuda wa uongo umejaa sehemu nyingi sana mpendwa, na tunaona ushuhuda huo unakuwa unasambazwa na unatufikia katika njia nyingi. Mitandao ya kijamii wapendwa, watu wanatuambia mtajichambulia, wapendwa, injili potofu lazima zitoweke, zitoweke wapendwa, tuache kuwa wengine wanatumika wanamtukuza shetani bila kujua. Sasa wewe watu tutawaleteaje injili potofu, ushuhuda wa uongo mpendwa, na unasema unamtangaza Yesu Kristo katika ushuhuda wa uongo mpendwa, na wewe ni wa shetani, na wewe ni wa shetani. Wapendwa, tuache kuwa vipofu kwamba wao watu watachambua wasipojua mahubiri ya uongo. No, wamjue Yesu Kristo. Mtu akishaokoka akiwa wa kweli mpendwa, akisoma neno la Mungu, wewe ukisema chochote, akimana atakuwa amejawa na Roho Mtakatifu, lazima atatambua kwamba wewe ni nabii wa uongo. Atasema kwamba unayoyasema mpendwa sio ya Yesu Kristo. Atasema kwamba ushuhuda huo ni wa uongo na matukanano hayo ndiyo ya mtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi mpendwa. Sasa mpendwa, ujumbe huu umekujia ili kwamba ujue waacha hao viongozi, hao viongozi vipofu wa vipofu mpendwa. Sasa wewe unakuwaje kipofu na ushampokea Yesu Kristo? Kumpokea Yesu Kristo sio kuwa wewe wa dini, sio kuwa wewe mchungaji wako, sio kuwa wewe wa nabii wako, wa mitume wako mpendwa, sijui nani, maana hawa wanawakandamiza, wanawekea injili za kuwatia hofu, injili za kukandamiza wapendwa, au kwamba wao walishakuwa watakatifu, watakatifu, hakuna anayewaambia kitu. Wao sasa wanaona tayari, wana macho ya kiroho, wana masikio ya kiroho, wanasikia Mungu akisema. Lakini Mungu kumbuka, anapotumia wale wadogo ndani ya kanisa ambao wanaonekana hawana utoaji mkubwa, ambao hawana sadaka kubwa, wanaona kama wewe unawapotezea muda, maana wewe sio wa thamani, maana wa thamani ni wale wenye vihela vingi, wanaotoa sadaka nyingi. Rabasataborabasha. Katika jina la Yesu Kristo, mshindwe, mshindwe katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linatuambia hapa wazi mpendwa, mwambia wazi, sio yale mpendwa, kinachoingia ndani yako, lakini yale wewe unayotoa wewe mpendwa, wewe unayefanya maagizo ya binadamu, unayefanya maagizo ya binadamu, wewe unayeshukia, unayejisikia kukwazika unaposikia injili hii, kwa sababu umeshaona wewe ni mkubwa. Sasa ni wakati wa urekebisha njia zako mpendwa, na wewe katika Kristo unayenisikiliza, nakupa nafasi hii utengeneze maisha yako, tengeneza maisha yako. Umekosea wapi? Umekuwa tangatanga wapi? Umekuwa Unaishi maisha gani ambayo hamtukuzi Yesu Kristo? Sasa badilika, badilika mpendwa, ili kwamba umtukuze Bwana wetu Yesu Kristo. Na niamini katika ujumbe huu mpendwa, utakuwa tayari kujua kwamba viongozi wapo wengi ambao ni vipofu, viongozi vipofu wanaofanya maagizo ya binadamu. Oh, tunaona katika makanisa madhehebu mengi, na ndio maana nakwambia kimbia madhehebu, kimbia makanisa, oh, sio wa dini, kimbia udini mpendwa, maana wewe sio udini, na mimi sikutangazii udini, sikwambii mimi ni wa nani na wewe ni mimi ni wa dini gani, mimi ni wa dini gani, lakini mimi nachoamini mimi ni wa Yesu Kristo, na muamini Yesu Kristo, maana sema tuende tukaihubiri injili hii, na ndio maana mimi nahubiri injili hii kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu, acheni kuishi maisha machafu, acheni uzinzi, acheni ushuhuda wa uongo wapendwa. Oh, Yesu anipeleka mbinguni. Sasa wewe ulifikaje mbinguni ukarudishwa hapa mpendwa? Oh, hakuna ambaye ameshafika mbinguni akarudi duniani wapendwa. Tuache, tuache, tuache. Aliyetoka mbinguni ni mmoja, ni Yesu Kristo, na ndiye anayejua ya mbinguni. Sasa unataka kutuambia tayari unajua ya mbinguni? Wewe unajua ya mbinguni mpendwa? Oh, kama ulionyeshwa katika ndoto mpendwa, hayo ni maono, lakini sio kwamba ulienda mbinguni. Oh, ukaenda mbinguni, ukaenda mbinguni sijui nini. Oh, ulikufa sijui masaa mangapi wapendwa. Oh, shuhuda huo wengine wapendwa, na tuache kuweka mambo haya katika mitandao ya jamii, maana tunawapotosha walio wengi, walio wakichaa wachanga wa kiroho watakuja kuwa wanakimbilia hawa manabii, wanakuja kuwakimbilia hawa wanaojiita manabii wa uongo. Oh, maana wanaona kama wao wanakuja na ushuhuda wa ajabu ajabu, na nyewe mnarusha tu kwenye mitandao mnasema oh, watu mtajichagulia, mtaamua wenyewe. Wapendwa, na nyewe ni wapotoshaji, maana unapoleta ile njia potofu na wewe unatumika katika hali ya kupotosha watu mpendwa, maana kuna wengine ni wachanga katika kiroho. Sasa wanapo fikiwa na injili hizo katika mitandao yako mpendwa, na wewe ni mpotoshaji. Kwa hiyo ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe tangaza injili ya kweli, hizo nyingine za uongo wapendwa, wakishapata chakula cha kweli cha uzima wa milele watajua kama hizo nyingine sio za kweli. Mpendwa, kama hujampokea Yesu Kristo, ninakupa nafasi, pokea Yesu Kristo, mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, wabarikiwe kwa kusikia maneno haya, na niamini kuanzia sasa viongozi vipofu wa vipofu utawakimbia mpendwa. Waacheni, waacheni. Kama nakuhubiria kutoa na kubarikiwa mpendwa, wewe kimbia, just waache wao wabakie wao mpendwa, na wewe kwa wa Yesu Kristo, kwa wa Yesu Kristo, ili kwamba mpendwa ujue kwamba kwa Yesu akuja kwamba afuate hela zako, afuate nini mpendwa, alichokifuata ni uzima wako na uhai wako na maisha yako. Na wewe ndio maana nakwambia kabidhi uzima wako kwa Yesu mpendwa, na bakia na vitu vyako, hela zako, utajiri wako, na wewe kwanza utafute ufalme wa mbinguni mpendwa, na haki yake, ili kwamba haya mengine mpendwa utayapata. Mpendwa, ubarikiwe kwa kusikia maneno haya. Na wewe ambaye mpendwa bado hujampokea Yesu Kristo, haujui siku na saa ni lini mpendwa, na unajua ni wengi walishapoteza maisha yao, ni wengi marafiki, ndugu na jamaa washaenda, washatutangulia mbele ya haki mpendwa, na hujui sasa wako wapi mpendwa. Lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata ukifa leo mpendwa, unajua kwamba wewe ni wa Yesu milele yote utaishi. Baba mpendwa, ubarikiwe kwa kuwa umekata shauri ya kumpokea Yesu Kristo na umeacha kuwa wa dini, wache kuwa Muislamu, wache kuwa Mkatoliki, wache kuwa Msabato, wache kusema oh, mimi natii Sabato, oh, mimi namheshimu Mungu, oh, mimi sijui, oh, natii amri za Mungu sijui nini na nini mpendwa, oh, tunatunza Sabato, sijui sisi ndio tunaendelea na wapendwa, kama huna imani ndani ya Yesu Kristo, wewe ni mfu wa imani na hauna uzima wa milele. Ujue hili mpendwa. Sasa ni wakati mzuri, oh, mpokee Yesu Kristo na mfanye kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako mpendwa. Ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.